Takadu samawatu, zinakaribia mbingu, hazijafikia hivyo, lakini zinakaribia. Yatafattarna, kuchimbika. Tunatumia neno zinakaribia kuchimbika, na pia wengine wakatafsiri zinakaribia kupasuka, zinakaribia kubomoka, zinakaribia kuchimbika. Min fawqihinna, kutoka juu yake, zinakaribia kuchimbika kwa juu. Mbingu zinakaribia kuchimbika, zinakaribia kutoboka, kama ili mpaa kwa mfano hapo limeanza ufa, linatetemeka, limekaribia kupasuka. Na hii ikitumika katika lugha ya Qur'ani, maanake kuna jambo la kukera sana. Waqalu ittakhadha Allahu walada takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Zinakaribia mbingu kupasuka na ardhi kuchanika chanika kwa sababu ya kudai kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto. Kwa hivyo ina maana ipo hasira huko mbinguni. Ndio maana anasema takadu samawati yatafattarna, zinakaribia mbingu kuchimbika, min fawqihinna, kutoka juu, kutokana na maneno wanayoyasikia huku kwa wanadamu duniani ya kumkufuru Mungu, ya kumaasi Mungu. Wako waliosema ni mbingu zenyewe na ardhi yenyewe inayokaribia, wengine wakasema manake ni malaika ndio wanaokaribia kuichimba mbingu, kuitoboa, waje wawamalize watu huku, wanaosema Mungu ana mtoto, wanaosema hivi, wanaosema hivi, wanaoshirikisha, wamekasirika. Wengine wanasema mbingu zenyewe hasa, wanaoleta tawili wanasema ni malaika, ikitajwa mbingu wanakusudiwa malaika. Wanaosema hakuna tawili wanasema mbingu zenyewe. Kama kule kwenye habari ya Firauni alipoangamia, Mwenyezi Mungu asema fama bakata alaihimus samau, haijawalilia mbingu. Kwani mbingu ina tabia kutoa machozi? Au anakusudiwa walioko mbinguni hawakulia, ambao ni malaika? Sasa mwingine analeta tawili, anatumia majaz mursal, mwingine hataki, asema mbingu yenyewe hasa haikulia. Kwani mbingu ina tabia ya kulia? Ngoja nikuulizeni. Kuna msikiti hapa Unguja unaitwa msikiti Magumi. Wengi wenu mnaujua. Kwani msikiti unaweza kupigana ngumi? Unaopigana ngumi ni nani? Kwa hivyo umeitwa msikiti Magumi kwa makusudio gani? Ya kwamba watu huwa walikuwa wakipigana ngumi huwa msikitini. Kwa hivyo kwenye lugha kumbe yako mambo. Nyumba ile mbaya, pengine ina rangi nzuri sana. Mbaya nini? Mle ndani kuna watu wabaya. Usiingie nyumba ile mbaya sana. Ubaya unahusishwa na nyumba. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo wakati mwingine hata sisi tunasema leo pochi yangu ovyo, pochi ovyo, pengine linapendeza, halina pesa. Ukusudii rangi ya pochi ndugu yangu. Na pochi inaweza kuwa lina sura mbaya kama uso wa makonde aliyechanjwa machale, lakini ndani mna laki. Hiyo mbaya pochi hiyo nzuri. Kwa uzuri wa pochi rangi au uzuri wa pochi zilizomo? Zilizomo. Wakasema watu wa Swahili wakasema hapendwi mtu, inaopendwa ni nini? Pochi. Sasa pochi itapendwa kwa rangi zake au kwa yaliyomo? Sasa wale wanaokataa kataa hizi majazi wakati mwingine wanachelewesha tafsiri. Wakati mwingine wanakuwa na hoja, wakati mwingine wanakuwa hawana hoja. Kwa hivyo ina maana unatizama hapa unaweza kukubaliana nao, hapa huwezi kukubaliana nao. Basi zinakaribia kuchimbika mbingu kutokea juu. Wal malaikatu, na hapa malaika wanatajwa. Kwa hivyo inaonekana wazi kwamba ni mbingu zenyewe zinazokaribia kuchimbika, kwa sababu malaika wanatajwa peke yao kwa jambo jingine. Kwa hivyo hapa ni zile mbingu zenyewe, hakuna haja ya kuitafsiri mbingu kuwa ni malaika. Na alafu kuchimbika pia kunaweza kuhusishwa zaidi na mbingu kuliko kuhusishwa na malaika. Wal malaikatu, na malaika, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanatakasa sifa za Mola wao. Na nimekwambieni siku zote katika lugha fasaha ya Kiarabu malaika wanakuwa wengi, ikiingia te huko mwisho wal malaikatu, na malaika yusabbihuna, wanatakasa. Kwa hivyo malaika hapa ni wengi, akiwa mmoja anaitwa malaku. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, sema anakutimizieni muda wa kuishi malaika wa mauti aliyewakilishwa kwenu, malaku.
Malaika wanakuwa wengi. Sisi Waswahili tumelichukua neno malaika tukalitafsiri akiwa mmoja malaika, wakiwa wengi malaika, mpaka manyoya ya mwili tunayaita malaika. Malaika kanisimama. Na mtoto mdogo malaika wa Mungu hana kosa, pia kaitwa malaika. Halafu tukenda mbali mpaka mwanamke anayependwa akaitwa malaika. Malaika nakupenda malaika, nashindwa na mali sina, we ningekuoa malaika. Utamuoa malaika wewe? Una uwezo wa kumuoa malaika? Shenzi wewe. Lakini ndio maneno tu. Nikakutana na mrembo kama malaika, anaimba mtu. Ni mwanamke mrembo kama malaika. Malaika kama kwamba mwanamke, kakwambia nani mwanamke malaika? Na Qurani inakataa kwamba malaika sio wanawake. Ajalul malaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum, wamewafanya malaika ambao ni waja wema Mwenyezi Mungu kuwa wanawake. Walishuhudia walivyoumbwa kwamba wamepewa zile sambusa katika maeneo yao na kifuani wakajazwa machuchu. Waliyaona hayo? Sasa wanasemaje kuwafanya hao ni majike? Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Sayyidina Umar asema bainama nahnu julusun inda nabii sallallahu alayhi wasallam itala alaina rajulun, akatuchomozea mwanamme shadidu sawadi shari shadidu baadhi athiabi shadidu sawadi la, mpaka mwisho wa hadithi. Na Mtume akamwambia innahu Jibrilu, huyo ndio Jibril atakum yualimukum amra dinakum, kaja katika sura mwanamme rajul. Na Bibi Maryam alipojua na malaika fatamathala laha basharan sawia, akajifananisha mtu sawa sawa. Qala, akasema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, najikinga na mwingi wa rehema kwako, kama wewe ni mcha Mungu usinifanyie jambo baya. Sasa kama angekuja katika umbo la mwanamke, Bibi Maryam anajikinga nini? Kwa hivyo malaika kumfananisha na mwanamme afadhali, kwa sababu ndio inaonekana ndio method ya dini hasa ya kumleta kuliko kumpeleka kwenye ujana jike. Sisi ndio tumewapeleka kwenye ujana jike kabisa malaika. Tumefahamiana? Mpaka kuna sabuni siku hizi inaitwa malaika. Mmewahi kuiona? Ati kwa sababu inanukia nukia, ina urembo urembo hivi, ukasema nayo ni malaika. Ah, jamani, kakwambia nani eh? Na ile nembo yake mwanamke pia eh? Haya basi, bora angewekwa njemba hivi kama yule aliyowekwa kwenye mfuko wa sembe katuna hivi akaandikwa malaika. Ndio nakwambieni kuna mambo humu katika itikadi. Ukizungumza mada ya dini na utamaduni utakuta mambo mengi humo ndani yamevurugwa vurugwa vurugwa eh? Basi malaika. Kwa hivyo wal malaikatu yusabbihuna, ndio ile antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi, na malaika wake wengi hao uamini. Yusabbihuna, wanatakasa bihamdi rabbihim, sifa za Mola wao. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katakasika, hana upungufu, mkamilifu muda wote. Na hiyo ndio sala ya malaika. Malaika wanasali kwa kumtakasa nani? Mwenyezi Mungu kwa tasbihi. Na vitu vyote vinasali kwa tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Na kila kitu kinatakasa sifa za Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi hamfahamu kwa undani vipi vitu hivi vinamtakasa Mwenyezi Mungu. Paka majani yanamtakasa Mwenyezi Mungu. Tasbihi ndio ibada kubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam sisi akatutilia tasbihi kwenye kurukuu na kwenye kusujudu, subhana rabbiyal azim na subhana rabbiyal ala, na kwenye riwaya nyingine wa bihamdihi, na kule wa bihamdi, na nyingine hazina wa bihamdi, lakini angalau subhana rabbil azim na subhana rabbil ala, au subhana rabbil azim wa bihamdihi na subhana rabbil ala wa bihamdi, na kwa urefu subuhun qudusun rabbul malaikati waruhu, na nyingine zote tasbih, ili na sisi angalau tufanane na yale wanayofanya malaika. Tumefahamiana vizuri hapo? Malaika wao wanafanya tasbihi, wanamtakasa Mwenyezi Mungu. Yusabihuna, wanatakasa bihamdi rabbihim, sifa za Mola wao wanazitaja na kumsifu Mwenyezi Mungu na kusema hana kasoro. Wayastaghfiruna, na pia wanafanya jambo la pili, wanaomba msamaha, lakini liman, kwa wale ambao fil ardhi, wako duniani, wanawaombea msamaha. Wao malaika hawana sababu ya kuomba msamaha kwa sababu si watenda dhambi. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, kwa sababu wao hawana ujana jike wala ujana dume. Kwa hivyo kwao hakuna zinaa, hakuna liwati, hawali wala hawani. Kwa hivyo kwao hakuna kula nguruwe wala kunywa pombe. Wafanya dhambi vipi? Hawendi chooni, hawajisaidii, hawalali.
Sasa wanafanya dhambi wapi? Maana vitu vya kufanya dhambi vyote hawana wao, tunavyosie tu. Kwa hivyo wao hawaombi msamaha kwa kuwa wanafanya dhambi, wanaomba msamaha kwa yastaghfiruna liman, wanaombea msamaha wale ambao. Na hapa inaonekana wazi kwamba istighfari inaweza kufanywa na mtu mwingine kwa niaba ya mwingine. So wameifanya malaika kwa niaba yetu, na mtu anaweza kumfanyia mtu mwingine. Kwa nini? Katika sura Yusuf, qalu ya abana astaghfir lana, wakasema baba yetu tuombee msamaha. Istighfari ipo, lakini je, istighfari hii uzito wake na istighfari anayofanya mtu mwenyewe ziko sawa sawa? Bila shaka ziko tofauti. Na kama yule hastahili, je, unamwombea atokea hastahili kusamehewa? Wayastaghfiruna liman fil ardi, na wanaombea msamaha katika madhambi wale ambao wako duniani. Ala, ieleweke. Kwa nini kasema walioko duniani? Kwa sababu binadamu haishi mbinguni, na hata majini mahala pa kufanya vurugu ni hapa hapa duniani. Hawafanyi vurugu sehemu nyingine yote, vurugu zote wanazifanya hapa hapa duniani. Hapa ndo penye kila kitu cha kufanya vurugu, dunia ndo uwanja wa fujo. Ngoja nikwambie, wewe kwa mfano unaambiwa umepandisha shetani, umechagawa, halafu shetani nataka umchinjie, utakwenda mbinguni kuchinja? Utachinja wapi? Lolote lile utakalifanya, hata kama lile shetani, utalifanya hapa hapa. Kwa hivyo wayastaghfiruna liman fil ardhi, kwa sababu dunia ndo uwanja wa fujo. Ala, ieleweke, inna Allaha huwa al-ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndo mwingi wa msamaha mwenye huruma. Kwa hivyo wanaomba wale malaika, sio wanasamehe. Yastaghfiruna ay yatlubuna almaghfira, istaf'ala yastaf'ilu istif'alan litalabi, wazni huu kwa ajili ya kutafuta, kuomba. Yastaghfiruna, wanaomba, sio yaghfiruna, wanasamehe. Wao malaika sio kazi yao kusamehe dhambi, wao wanaomba watu wasamehewe nini? Dhambi, kwa sababu kazi ya kusamehe dhambi ni ya nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ala, ieleweke, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, huwa yeye alghafuru, ndio mwingi wa kusamehe, arrahimu, mwenye huruma, anahurumia waja wake, anawasamehe. Wale malaika kazi yao kuomba. Kuna kukubaliwa na kuna kukataliwa. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale waliofanya dhidi ya Mwenyezi Mungu vipenzi, wanaviabudu, wanawapenda dhidi ya Mwenyezi Mungu. Na ukishapenda viumbe dhidi ya Mwenyezi Mungu una mashaka. Hii min duni ndio tatizo. Dhidi, yani yale mambo asiyotaka Mwenyezi Mungu, wao hawa vipenzi ndio wanaoyataka, na wewe bado unawapenda. Kumpenda mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu si kosa, ikiwa yule mtu anafanya yale anayotaka nani? Mwenyezi Mungu. Lakini unampenda yule ambaye anafanya mambo asiyotaka Mwenyezi Mungu, anamkera Mwenyezi Mungu, anamwasi Mwenyezi Mungu, wewe ndio umeweka mapenzi yako kwake, hilo tatizo. Walladhina ittakhadhu, na wale waliofanya min duni, dhidi yake Mwenyezi Mungu aulia vipenzi, Allahu hafidhun alayhim. Hapa alifu ya Allah haitamkwi, ukiunganisha maneno sema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya Allahu hafidhun alayhim. Awliya Allahu, awliya Allahu. Kama ukirudia mfano pumzi zimekuishia ukasema hivi walladhina ittakhadhu min dunihi awliya Allahu hafidhun alayhim, halafu ukataka uanze Allahu hafidhun alayhim wama anta alayhim biwakil. Ukirudia pale utasema Allahu, ikiwa utarudia kuianza ile kama uliishiwa na pumzi. Lakini kama utaunganisha a ni moja tu iliyoishia kwenye neno auliyaa. Tumefahamiana eh? Ikiwa utarudi kwanza tutasema Allahu hafidhun alaihim, ukiunganisha auliya Allahu, ile a imekwenda kwenye auliyaa, huku Allahu alifu yake haitamkwi ikiwa unaunganisha. Ikiwa utarudi kwanza ndio utaanza Allahu hafidhun alaihim wama anta alaihim biwakil, unakwenda namna hiyo.
Walladhina takhadhu min duni awliyaa, na wale waliofanya dhidi yake Mwenyezi Mungu vipenzi, wanavipenda mpaka wakamwasi Mungu, basi Allahu hafidhun alayhim, Mwenyezi Mungu anawahifadhia vitendo vyao, anawahifadhia vitendo vyao vyote wanavyovifanya dhidi ya Mwenyezi Mungu vinaandikwa, vinahifadhiwa. Halafu siku ya Kiyama wataambiwa siku fulani saa fulani ulifanya kitu fulani dhidi ya Mwenyezi Mungu kwa unachokipenda, siku fulani siku fulani ulifanya, vinahifadhiwa kwa ajili yao vyote, vinawekwa kwenye kumbu kumbu. Na kazi hiyo anaifanya Mwenyezi Mungu kupitia malaika wake. Wama anta alaihim biwakili, na wewe kwao sio wakili, hutosimama wewe kutetea wala kuwashambulia siku ya Kiyama. Mwenyewe Mwenyezi Mungu atawahukumu. Anaambiwa mtume hivyo na tunaambiwa sisi Waislamu hivyo. Hilo jambo atalishughulikia Mwenyezi Mungu kupitia malaika wake. Sisi hatuna mkono katika hilo. Tumefahamiana? Si kawaida yetu kutoa mawaidha, kusema hawataki, basi atashughulika nao Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wakadhalika, na namna hiyo hiyo, auhaina ilaika, tumeleta wahai kwako, Qur'anan, kisomo, arabiyan, cha Kiarabu. Qur'anan arabiyan, kisomo cha Kiarabu. Kwa sababu Mtume sallam ni Mwarabu, angeteremshiwa cha lugha nyingine yoyote, kazi ya kwanza ingekuwa ngumu kwa wale wenzake kuwafahamisha, wakafahamu kwa nini imekuja katika lugha hii. Siku zote jambo lazima lipate mwanzo, lipate pa kuanza. Hasa Mtume ni Mwarabu, anazungumza Kiarabu, Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu, ili apate wenzake kwanza, halafu watoke pale ndio watanue katika maeneo mengine. Kwa hivyo lazima pawe pana mahala pa kuanzia, na lugha zote kaziteremsha Mwenyezi Mungu. Kama ingekuwa Mtume Muhammad ni Mswahili na Qur'ani ingekuwa Kiswahili. Kama angekuwa mzungu na Qur'ani ingekuwa Kizungu, kwa lugha yote ile ambayo yeye angekuwa anaitumia. Kama angekuwa Muhindi ingekuwa Kihindi, kama angekuwa Mchina ingekuwa ya Kichina. Hakuna mtu mmoja aliniambia siku, si Muislamu, akasema nyie mnafuata Waarabu. Nikamwambia Muhammad alikuwa Mwarabu na Qur'ani yenu nyie ya Kiarabu. Nikamwambia okay, kwani wewe ulitaka awe nani? Angekuwa Mwafrika na Qur'ani ikawa Kiafrika. Nikamwambia vizuri. Sasa katika Waafrika kuna Waswahili, kuna Wabantu, kuna Wahausa, ulitaka angekuwa nani? Angesema angekuwa Mswahili na Qur'ani ikawa Kiswahili. Nikamwambia vizuri. Sasa baada ya kuwa Muhammad Mswahili na Qur'ani ya Kiswahili, hao makabila mengine wangesema vipi? Wangesema Muhammad wenu Mswahili na Qur'ani ya Kiswahili, ingekuwa yetu ya Kibantu au ya Kihausa tungemkubali. Kila mahala watu wangekataa kwa hoja hiyo hiyo. Angekuwa Mchina, wasoko wa China wangesema hivyo. Angekuwa Mwingereza, wasoko wa Uingereza wangesema hivyo hivyo. Kwa hivyo ilikuwa lazima tu atokane na eneo fulani na lugha fulani, ndio lazima, ndio binadamu wenyewe. Tungefanyaje? Sasa kwa kuwa Mungu kachagua Waarabu, unachukia wetu, hupendi. Lakini lazima ilikuwa atokane na jamii fulani ya watu na lugha fulani, na ingekuwa yoyote ile wewe usingetaka kwa sababu si yako. Umenifahamu vizuri hapo? Kwa hivyo hilo ni tatizo. Duniani mpaka leo sheria ziko katika lugha ya Kiingereza na lugha ya Kifaransa. Ndio lugha kubwa za sheria ulimwenguni. Ukienda Umoja Mataifa, sheria iko katika lugha ya Kiingereza. Sasa tuseme lazima kila sheria ikae katika kila lugha. Kwenye matumizi ya ndani sawa, lakini ya kimataifa lazima tuwe tuna lugha moja au mbili au tatu za sheria dunia. Kiswahili bado hakijawa lugha ya sheria. Umenifahamu? Ndio maana huku mahakamani wanaweza kufika mara wakajadiliana kifungu cha sheria, wakili akasema, Mheshimiwa Hakimu, naomba tuisome sheria kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu neno lililotafsiriwa kwenye lugha ya Kiswahili linaweza kuwa halikidhi maana iliyopo katika lugha ya Kiingereza. Na sisi hali kadhalika kwenye sheria yetu ya Kiislamu, mnaweza kwenda kwa kadhi kule mkavutana, we unasema mheshimiwa, naomba sheria isomwe kwa lugha ya Kiarabu, huenda ikawa hapa Kiswahili hakijakidhi mahitaji. Ngoja nikupe mfano. Kwani neno kuacha katika Kiswahili maana yake nini? Kwa mfano mtu anasema mke wangu nimemwacha harusini. Kamwacha harusini kampa talaka, au kamwacha huko atakwenda asubuhi kumchukua. Mke wangu nimemwacha harusini.
Kamwacha kampa talaka au kamwacha atakwenda kumchukua asubuhi? Unaona ishakuja tata. Katika Kiarabu ukisema nimemwacha kwa maana nitakwenda kumchukua wakati mwingine, taraktuha. Kama nimemwacha kumpa talaka, talaktuha. Unaona maneno mawili? Sasa Kiswahili tutatumia neno moja tu, nimemwacha. Sasa itakuwa haliwezi kukidhi mahitaji ya kisheria, lakini talaktuha nimempa talaka, taraktuha nimemwacha tu huko. Umeona kazi hiyo? Kwa hivyo lugha wakati mwingine inaweza kubeba sheria na kuna wakati mwingine kuna lugha haziwezi kubeba nini? Sheria. Kama lugha haiwezi kubeba sheria, sheria itakaa kwenye lugha ile ambayo inaweza kuibeba ile sheria, halafu tutatafsiri kwa lugha ile. Imefahamika? Articles of Union, mkataba wa muungano uliosainiwa na Julius Kambarage Nyerere kwa niaba ya Jamhuri ya Watu wa Tanganyika na Mzee Abedi Amani Karume kwa niaba ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Originally umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kiswahili ni tafsiri tu. Kwa hivyo tunapogombana kwenye suala lote la muungano, hatutotegemea tafsiri ya Kiswahili, tutakwenda kwenye doctrine ya Kiingereza ilivyosema. Tumefahamiana? Kwa sababu ule ndo originally mkataba.